Goli la kwanza, goli ambalo Simba alifungwa hasa katika eneo ambalo lilipaswa kuwa covered na Mohamed Hussein. Katika kuongea tukajaribu kurudi nyuma kidogo, inaweza ikawa ni aina ya magoli ambayo amekuwa akifunga, I mean, akiruhusu timu yake kufungwa mara kwa mara kutokea eneo lile. Of course ni moja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea, moja ya mabeki bora kabisa wa pembeni upande wa kushoto, lakini hili limekuwa likijirudia. Ndicho ambacho kimetokea jana.
Yeah, ni kweli ni defensive mistake. Na siamini kama Zimbwe anahitaji kuambiwa, yeye mwenyewe tu anajua kwamba hapa nilifanya kosa, kwa sababu kabla cross haijapigwa nafikiri alikuwa ni Bajana.
Anajua.
Kabla hajapiga ile cross, Zimbwe ukiangalia ile play vizuri utaona ni glance kidogo, kama aliangalia kidogo hivi upande wake wa kushoto, kwa hiyo akamwona Lusajo yuko wapi. Kwa hali ya kawaida kama nimeshakuangalia najua kabisa, na kwa kawaida cross ikiwa inapigwa kutokea upande mmoja, kama inapigwa kushoto, manake yule aliyekuwa kulia anajua kabisa katika posti ya mwisho ndio hatari. Kama ikitokea kushoto, basi aliyekuwa kulia anajua katika posti ya mwisho ni hatari. Kwa hiyo cross ile imetokea upande wa kulia wa Simba. Kwa hiyo Zimbwe lazima atakuwa anajua posti yangu mimi ya mwisho huku kutakuwa na hatari. Na uzuri ni kwamba alishamwangalia Lusajo. Kwa hiyo kashajua that's my man, kwa sababu Azam hawakucheza na winga, walikuwa wanacheza na back three pamoja na ma wing backs. Kwa hali ya kawaida Zimbwe mtu wake lazima atakuwa ni Lusajo Mwaikenda. Kwa alishamuona, maana yake ukishamuona hakuna hatari tena kwamba okay, huyo hapa chochote kitachokuja mimi itabidi ni deal nacho kabla ya Lusajo. Alichokifanya Zimbwe ni kwamba alisinzia katika wakati muhimu, aliswitch off. Na katika mchezo wa mpira wa miguu unaweza kukutana na timu nyingine ya kawaida afu lisiwe kosa, lakini ukikutana na watu ambao, kwa sababu Lusajo naye ni Tanzania International, kwa ni mchezaji wa kimataifa yule, ameshakuwa coached pia na Kim Poulsen. Kwa hiyo anajua pia maeneo yale nini anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo ukiswitch off kidogo katika big game kama vile, kuna madhara yake yanayotokea. Lakini credit kubwa sana mimi nampa Kola, kwa sababu kwa hali ya kawaida ule mpira ulipokuwa unaenda kule, mshambuliaji mwingine anaweza akasema aya, ule mpira tayari unaenda nje. Lakini Kola aligambo, alicheza kamari, akasema okay, nitapoteza nini kama tu nikielekea golini? Hata mpira usipokuja mimi ninapoteza nini kwani? Shida iko wapi? Acha tu niende, inawezekana kuna chochote kitu kitatokea.
Akajitosa.
Yeah, akajitosa. Na ukweli ni kwamba mabeki wengine wawili wote wakati Inonga pamoja na Onyango ni kama walikuwa wanasubiria picha. Wote pia kama vile wakawa wamefreeze, wakawa wanajua okay, huu mpira huna hatari. Ni badala kwenda na your man. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa Zimbwe, lakini angalia series ya makosa ilianzia wapi. Inonga give the ball away, ilipoteza ule mpira, ikapigwa cross, Zimbwe ameshindwa kumaki vizuri, lakini mpira wakati unarudi kama ukiwa center back, hakikisha mpaka kama sio mwamuzi msaidizi ama mwamuzi wa kati anasema ni goal kick ama ni foul ama ni offside. Lakini kama hakuna filimbi yoyote, zuia mpaka mwisho. Nani ni mtu wako? Kama wewe Onyango pamoja na Inonga, basi ni Kola na Dube. Kola na Dube, where are they? Kwenye cross wako wapi? Wakati cross inapigwa mko nao. Imeshaondoka, lazima uwe naye tena.
Yeah, sawa.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.